Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Ainamoi kaunti ya Kericho anauguza majeraha ya kichwa baada ya kugongwa na mwanafunzi aliyefukuzwa shule kwa sababu ya karo. Mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu anaripotiwa kumgonga na kumjeruhi mwalimu na msumari. Haya yanajiri huku mwanafunzi mwingine katika shule ya Letein kaunti hii akidaiwa kunywa sumu na kujiua kwa kukosa karo. Martin Kosgei anaarifu zaidi.
Kwa siku ya kawaida, utulivu huo umegubika shule hii ya upili ya Ainamoi, tukio la hii leo likibadili sura baada ya mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu kumgonga mwalimu mkuu akitumia mbao iliyokuwa na msumari. Mwalimu huyo akiachwa na majeraha ya kichwa. Inaarifiwa kuwa mwanafunzi huyo alikaidi amri ya mwalimu mkuu ya kumtaka kurejea nyumbani kwa karo ya shilingi 7,000 iliyosalia. Baada ya tukio hili, mwanafunzi huyo alichana mbuga, polisi wakiahidi kuwa na msaka kwa udi na uvumba.
Student disappeared. So as we are talking, we are still looking for the assailant.
Haya yalipokuwa yakiendelea, mwanafunzi mwingine wa kidato cha tatu katika shule ya wasichana ya AIC Litein naye anaendelea kupokea matibabu baada ya kujaribu kujitia kitanzi kwa utata wa karo. Inaarifiwa kuwa msichana huyu anayetibiwa katika hospitali ya Kapkatet alichukua hatua hii baada ya kuagizwa kwenda nyumbani kwa kukosa karo kamili.
Mwingine akakuja na simu touch akasema, hiyo mtoto yako naomba mimi simu, na kaweka Facebook, nasema wacha mimi na haka ndio ni ani. Mama ana pesa na amesumbuka tangu tunaenda shule, hii tabu rahisi sikukani, wacha nikupe alafu hii mama apumzike. Nikaanza kukimbia kutafuta hiyo mtoto, si kupata yeye mahali anaenda.
After taking organophosphate poisoning. By the time she was brought in, she was sick, in a sick-looking state, but she was stabilized after gastric lavage in the casualty. In the ward, she received the required treatment.
Mwanafunzi huyu akidaiwa kuchukua hatua hii kutokana na hali ya familia yake ambayo tayari wazazi wake walikuwa kwenye harakati ya kumfanyia harambee ili kugharimia karo yake.
Kwa nini ulionyesha principal ile barua? Akasema sitaki maneno hiyo ya barua ya harambee, kwenda fanya harambee, siku harambee inapatikana mkuje na pesa.
Haya yanajiri wakati wazazi wengi wanaendelea kukumbwa na changamoto ya kuwatafutia wanafunzi wao karo za shule katika msimu huu wa COVID-19. Martin Kosgei, Runinga Citizen kutoka kaunti ya Kericho.